Kabisa.
Kwa mechi ya leo ilikuwa haina ushindani kabisa.
Mechi ya leo ilikuwa ni miongoni mwa mechi ambayo ni ya kawaida sana. Mimi mwanzo nilidhani kwamba kidogo kwamba Coast ataonyesha kile ambacho tunavyo Coast. Ni Coast ni timu nzuri, lakini nao pia wamecheza tu mradi wacheze. Hawajaonyesha kwamba Coast kwamba wao wanataka nini uwanjani.
Lakini kamtikisa Yanga kwa goli moja.
Yanga ameshazoea. Unajua shida ya Yanga ni moja tu. Yanga hawezi kuweka bila kuwekwa.
Eh?
Hiyo ndio tatizo la Yanga. Yanga atashinda goli 5, lakini yeye pia lazima awekwe hata moja. Yaani hajisikii raha, yani la hajisikii bila na yeye na pia kuwekwa. Sio mwandulie? Tofauti na mnyama Simba Sports Club. Simba akishinda goli 2 inakuwa ni 2-2. Akishinda goli 3 inakuwa ni 3-0. Kwa hiyo Yanga yeye amezoea. Anacheza mpira mzuri, anafunga, lakini hawezi kufunga yeye bila kufungwa. Kwa ndo mchezo wake.
Tulitarajia kuona mchezo wa namna hii kwa Coastal Union kwa siku hii ya leo?
Sijatarajia kabisa kuona mchezo huu kwa sababu nilitarajia nione mchezo ambao ni mzuri zaidi. Lakini mwisho wa siku ukiangalia mchezo wa leo umekuwa ni mchezo ambao umepoa, mpira wa baridi sana. Yaani mpira ambao leo ukiangalia Coast wale wamejaribu kupiga shuti moja ikawa goli.
Wamejaribu. Sio ubora wa Young Africans ndio umeamua matokeo ya leo.
Hapana ubora. Ubora uko wapi wa Yanga? Yanga tunafahamu
Tumemuona Max Nzengeli leo amewaka kweli kweli.
ana ni kweli Max sio leo. Kiuhalisia Max Nzengeli sio leo. Niwaambie tu Max Nzengeli ni mchezaji mzuri. Sawa. Katika miongoni mwa wachezaji wazuri wa klabu ya Yanga ni Max Nzengeli. Kwa hiyo kwamba mimi kumuona Max Nzengeli akifanya vizuri sio ni ajabu. Sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo. Sawa. Lakini kwa leo Yanga namna alivyocheza hajacheza katika ile piki ya Yanga ambayo tulizoea.
Star wao mpya Kalombo leo kaonyesha mambo, umemuona?
Ikangalobo.
Umeona?
Ikangalobo ni kweli nimwangalia na kweli kwamba nimemuona kwamba ni kweli ana kampira. Mpira kidogo anako, niseme tu kweli. Mimi bahati nzuri nasema kabisa ana kampira.
Mpira, sio mpira.
Mechi ya kwanza siwezi kusema kwamba Ikangalobo kwamba eti ana mpira mzuri. Ila nisema ana kampira kadogodogo ambako nikimwona mechi tatu akicheza hivi nitasema naam kwamba ni kweli Ikangalobo yuko vizuri.
Leo ni mechi ya pili, eh? Leo mechi ya pili unamuona Ikangalombo.
Leo ndo kidogo nimemuona kwamba amefanya kitu kikubwa sana. Na ukiangalia mechi ya kwanza na leo tofauti. Leo ameonyesha kwamba yeye ana uwezo kujibu na kuingia na kuingia anavyotaka yeye. Ameonyesha hicho kitu. Sasa nataka nione katika mechi nyingine tuingie kwenye ligi nimuone na pia anafanya vitu kama hivi. Yes.
Watani zenu wanasema katika dabi ile mliweza kuwakimbia.
Kukimbia miongoni mwa vita. Vita yote ukiona vita iwezi kimbia. Si mwandulie? Wewe ukiona vita hii huiwezi, kwa nini ukae? Kimbia. Unapokimbia unarudi kujipanga.
Kwa hiyo Simba hamuwawezi Young Africans kwa sasa.
Sio tu hawezi, kiuhalisia tu niwaambie ukweli. Aweze kunichukia nichukie. Sawa, niwaambie tu ukweli. Simba tulikuwa na majeraha watano, wachezaji watano. Kipa wetu Shamalon, Shabalala, Ngoma, sawa, sijui Kapombe naye pia alikuwa hayuko vizuri. Wachezaji watano.
Lakini baadhi ya wengine jana kwa jitamba kwamba kikosi kile kingeweza kufunga Young Africans.
Hao waliosema wamesema tu kwa mapenzi yao na pia, lakini ukiangalia kisoka Yanga ni klabu kubwa, Yanga ina wachezaji wenye quality kubwa, sawa, na ndio maana wameweza kutufunga mara 4 mfululizo. Kwa kikosi cha jana kile ambao Ateba mwenyewe sasa hivi sijajua ana shida gani. Ateba amekuwa chibonge mpaka goli alioni. Simwandulie kweli? Ateba amekuwa chibonge mpaka goli sema alioni. Jana unaona kabisa kwamba yeye na goli anapiga nje, baadaye anashika nani nguzo analalamika, yani kwamba kama anasikitika.
Lakini si alishinda jana Teba.
Alishinda. Wewe unacheza hiyo timu inaitwaje? Inaitwa nini? TMA.
TMA.
Timu TMA toka uanze kushangilia mpira wewe. Ushakusikia timu? Si mara kwanza leo.
Ipo lakini kwenye champion.
Ipo kwenye champion, yuko champion, mimi naanza kufuatilia mpira ndio nimeiona hiyo jana. Kwa hiyo kiuhalisia timu TMA ni timu ya kawaida ambayo sio kuizungumzia. Simuelewa? Sio ya kuizungumzia kwamba eti amefanya vizuri, amefanya vizuri, hapana. Angemfunga goli 5, 6, 7 ningejua kwamba ni kweli kwamba Ateba kweli ana uwezo mkubwa. Ila jana Ateba ametuangusha sana. Ananitia mashaka sana. Hata ile mechi ya dabi kweli angekuwa ndo Ateba yule. Ninaomba kocha wangu Fadlu aanze kumwongezea mazoezi makali, apunguze ile mwili. Ateba sasa hivi amekuwa mzito kama gunia. Unaona? Kwa hiyo amuongezee mazoezi na kama anakula kuku watatu, apunguze ale kuku wawili. Maana hii sio nzuri.
Kwa hiyo muone Ateba akiwapeleka katika safari yenu ya kwa mabingwa kama ndo atakuwa yeye anapangwa kila siku kuanza.
Yaani kwa aina ya Ateba sasa hivi jinsi alivyo. Na tunahitaji ubingwa wa ligi.
Tunataka ubingwa wa shirikisho, tunataka ubingwa wa CRDB Bank ambayo ni FA. Kwa huyu Ateba huyu, kwa Ateba huyu tutalia kilio cha damu.
Ah.
Tutalia kilio cha Red Eyes, macho mekundu.
Kwa Mukwala chaguo la kwanza.
Mukwala, mimi niwaambie ukweli, Mukwala yule ni mfungaji mzuri, lakini uzuri wa Mukwala hananyumbulika, ni mwepesi yule. Na tunatakiwa tupate mchezaji ambaye anayejua kunyumbulika, kugeuka kwa wakati na kupiga kwa wakati na kukimbia kwa spidi. Leo hii tunamuona Mzize ni mtu ambaye yuko spidi, sawa. Ukimwona hata Dube yuko spidi, sawa. Tunataka forward kama zile, ili mradi watupe kile ambacho tunachokihitaji. Sasa yule akigeuka, akigeuza tena hayumo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mukwala ni Mukwala, kwa sababu mimi ndio chaguo langu la kwanza.
Nikwamishe kwenye michuano hii tena ya kwanza kwenye michuano hii mambo ya dabi, lakini kwa upande wa pili kule ndugu zenu Al Hilal ambao wenyewe wakwambia ndugu zenu kwa sababu mmevaa wote nyekundu wamegoma dabi kuchezea.
Steven Desse Mukwala.
Inaonekana kwamba vile kama mfumo huu umeendelea kwamba kwenye upande huu wa Afrika. Hivi kwenu unazungumziaje?
Afrika ni asilimia kubwa hizi nchi zinafanana. Nchi za Kiafrika zinafanana. Lakini kwamba dabi ya National pamoja na Zamalek inafahamika. Walitoaga ombi toka miaka hiyo kwamba dabi yao hawataki waamuzi wa ndani ya nchi yao. Na ni kweli miaka mingine yote ambayo imechezwa, sawa, wakikutana wao walikuwa wanacheza, lakini waamuzi wanatoka nje ya taifa lao. Lakini cha kushangaza hao National wameshangaa kwamba safari hii waamuzi wamewekwa waamuzi wa ndani wazawa, na ndicho National akafanya akagoma. Lakini amegoma, ile ilikuwa sio sheria, ilikuwa ni ombi, waliweka ombi, sheria ikafuata mkondo wake. Simwenduli wamechukuliwa point 3, wakapewa na magoli yake matatu.
Ndio.
Zamalek sasa hivi amechukua point yake 3, kisheria iko vizuri.
Kwa hiyo sheria hii ingetumika pale ambapo nyinyi mlikuwa mmegoma.
Hata hii mechi sisi ya Simba na hii siku ya dabi, kama Simba yeye ndio mwenye makosa, itakiwa kabisa kwa point 3 anyang'anywe, ili mradi hata huyo mpinzani wetu naye pia naye sometimes ajirekebishe, kwa sababu Yanga naye pia ana tabia hizi hizi. Kiuhalisia hii tabia hii Simba na Yanga hawa wanafanana. Yanga amegoma mara 4, Simba agoma mara 3. Simwendule. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanyaje? Wanalingana. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi hata maamuzi mazito yanashindikana kutolewa. Ila kiuhalisia mimi nilikuwa natamani tu, sawa, kwamba TFF wachukue sheria zao. Sawa.
Malaika, chuma kimerudi. Tumemwona Ramadhani Kayoko leo anachezesha mchezo Yanga dhidi ya Coast. Tutegemee kuona akichezesha mchezo ya Simba pia. Mlimkataa huyu amerudi.
Akiuhalisia kweli, kiuhalisia ni kweli. Kayoko katika miongoni mwa marefaria ambao sisi Simba hatumpendi. Hasa mimi Malaika. Mimi Kayoko kwa mimi simpendi. Na simpendi na siwaambii utani. Sitakuja kumpenda mimi Kayoko.
Ah.
Kayoko ametulaza mlango wazi na sio mara moja. Alafu katika mechi muhimu. Kwa hiyo mimi sina budi kusema kwamba Kayoko kweli nimemwona na leo kachezesha mechi ya Yanga. Lakini leo mechi ambayo kachezesha si mechi yake.
Ah.
Mechi yake, ndugu zake Mike Kayoko tunamfahamu mshabiki mkubwa wa Yanga Africa.
Endelea na Global.
Asante.